Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Sayyidina Mustafa Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu. Subhanaka ya rabbi ma a'zama sha'naka wa a'azza sultanika takhassamtu billahi wa bi asma'illahi wa bi ayati llahi takhassamtu billahi bi'izzati wa salatu ala al-hadi al-bashir an-nadhir Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseera. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kama tulivyowatangazia kwamba tunaendelea kuwafanyia watu dua katika siku 10 hizi za Dhulhijja, ni masiku bora kabisa ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuambia. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujasikia wito huu, ambaye unatokea katika nchi mbalimbali na unahitaji kufanyiwa dua, basi insha Allah biidhnillahi jalla waala utakuja katika namba yetu hiyo hapo ya WhatsApp na kutueleza kwamba mimi nimeona mnafanya dua katika siku 10 hizi za Dhulhijja, kwa hiyo naomba na mimi jina langu liingizwe, lakini nipewe utaratibu. Na kama nilivyosema, utaratibu utachangia kiasi ambacho cha sadaka ndogo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya mwisho ya kisomo hichi cha Dhulhijja tutakwenda kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile sadaka yako itasaidia kuweza kupatikana kichinjo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya tatizo lako ulilolieleza na dua ambayo unaihitaji kwa mujibu wa matatizo yako, kwa mujibu ya mitihani yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia. Kwa hiyo leo tutakwenda kuelezea habari za ndoto. Leo tutakwenda kuzungumza habari za ndoto na tutakwenda kuielezea ndoto maalum. Lakini kwanza tujue nini ndoto. Kwa ufupi tu tujue nini ndoto, kwa sababu mtu hawezi kuelewa elimu za ndoto asipojua ndoto ni kitu gani au ndoto ni nini. Akishakujua ndoto ni nini na umuhimu wa ndoto na umuhimu wa kujua alichokiota, basi ndo atajua kwamba ala, hichi nilichokiota kina maana kadhaa. Kwa hiyo atapata kujua katika elimu mbalimbali. Innama yahtaju ila almubtada an ya'lama anna jami'i ma yara fil manami ala qismaini. Mtu yeyote ambaye amelala anatakiwa ajue katika usingizi wake kuna mambo mawili yatajitokeza. Mambo mangapi? Mawili. An jamii ma yara fil manami ala qismaini, qismun min Allah ta'ala. Mtu unapolala usiku katika ndoto zako utaota ndoto ambazo zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ndoto ambazo za Mwenyezi Mungu hazina shida. Unaweza kuota mwenyewe unafanya ibada, unaweza kuota labda wewe umelala labda uko msikitini, unaweza kuota unafanya adhkari, unaweza kuota upo katika vikao vya kheri, unaweza kuota unafanya mambo ya kheri. Hii inakuwa qismun min Allah Ta'ala, haina tatizo katika uotaji wa yule muotaji. Lakini wa qismun min ash-shaytani, lakini kuna qismu au kuna aina hizi za ndoto zinatokana na mashetani. Kwa mfano, mtu anaweza akaota anaruka, akaota anapaa, akaota anaingiliwa, akaota anakula vitu vya kichawi, akaota anacheza ngoma za kichawi, akaota yupo na wachawi, akaota yupo katika mazingira ambayo sio mazuri. Ni qasmun min ash-shaytani. Hizi ni ndoto ambazo zinazotokana na shetani, kama alivyosema Mtume, arruya min Allahi, ndoto zinatokana na Mwenyezi Mungu, walhilmu min ash-shaytani, na idhu hulumi zinatokana na mashaitani, na kusudia zile aina za ndoto nyingine ambazo sio nzuri, hizi zinatokana na mashaitani. Walmudhaafu ila Allahi ta'ala min dhalika huwa salih, na zile ndoto ambazo unazoziota wewe ambazo ni za Mwenyezi Mungu, za furaha, Ndoto za kuona umepata mafanikio, basi huwa salih, ni ndoto ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea na ni ndoto nzuri. Wa in kana jamii ayi sadiqa, na hizi ndoto zinakuwa mara nyingi zinakuwa ni za kweli, zinatimia. Hata asubuhi ukiamka unaona zile ndoto umeziota za kawaida, zinakuwa hazina shida. Wa ghairu khalaqaha Allahu Ta'ala, hizo ni ndoto ambazo Mwenyezi Mungu amekuletea. Kuna watu ambao wanaletewa ndoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaletewa bishara katika ndoto zao. Wakiamka asubuhi wanaweza kutoa bishara kubwa, bishara katika familia, bishara katika kazini kwao, bishara kumwambia hata mkewe. Yani kuna bishara ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa na zinakuwa ni bishara katika bishara za mambo ya kheri. Lakini wanadhari bil bishara walladhi qaddara Allah alayhi, lakini ila almudhaafu ila shaitani. Lakini kuna hizi ndoto za mudhaafu hizi za kuona mabala mabala zinatokana na shetani. Kwa hiyo leo tuangalie ndoto ambazo zinazotokana na mitihani, ndoto ambazo zinazotokana na mabalaa mbalimbali ambayo mwanadamu anayoyaona katika usingizi wake. Kwa hiyo atakapoyaona mabalaa kama haya, basi ajue huyu ana matatizo. Atakayeota ndoto hizi, huyu ana matatizo, anahitaji haraka afanyiwe dua, anahitaji haraka atafute mfasiri wa ndoto ili ampe nusra, kwa sababu mfasiri wa ndoto ndo peke yake anaweza kukutoa katika kifungo cha ndoto, anaweza kukutoa katika mitihani ambayo uko nayo, anaweza kukutoa katika matatizo ambayo unayo au uliyoyaota kupitia ile abiri yake au ule ufasiri wake, akakueleza fanya hichi, fanya hichi, usifanye kwa ndoto hiyo, maana yake ni hii, kwa hiyo jitahadhari na hili. Maana yake ndoto inakuwa ni tahadhiri, ni kumpa mtu tahadhari, ni kama indicator nyekundu ambayo mtu anaweza akaambiwa. Kwa hiyo tunakwenda kuzielezea hizo ndoto ambazo ni sio nzuri kwa mtu muotaji. Yani anapoota ndoto hizo, basi kwake kuna mitihani ya aina mbalimbali. Qala imamu, amesema Imamu Ibn Sirin wa Ibn Lubusi, wa yadullu ala ilmi walsakaba yadullu ala taratib. Katika masala haya ya elimu za ndoto kuna utaratibu maalum au kuna ibra maalum au kuna maono maalum ambayo muotaji anapolala usiku tu maono yale ayatambue katika njia tofauti. Akasema wa uluwatin wa yadullu ala alilmi almunasaba, kwa sababu elimu za ndoto zinanasabiana na kile ambacho mtu kitamtokea katika maisha yake. Elimu ya ndoto au utafsiri wa ndoto au ndoto unayoota ina maana kwa kile ambacho utakachokiota, aidha akasema kitakuwa kitachelewa au kitatokea baadaye, au kama hakitatokea asubuhi basi kuna muda anaweza akakumbuka yule hafla kwamba ala, ndo maana mimi nikaota hivi kwa sababu limetokea jambo lile. Wa ala almurattibu alghayati walamakani sharifati almurakkaba alhasana. Na mara nyingi sana muotaji yeye huwa yabeba yale zile ndoto nzuri tu ndo akasema akazibeba kichwani mwake na akatafuta tafsiri kwa zile ndoto nzuri nzuri tu, lakini hajui kwamba zile mbaya vile vile zinaweza zikamletea madhara. Kwa hiyo muotaji hapa anakusudia Sheikh kwamba aangalie, ameota ndoto nzuri, ameota ndoto mbaya, lazima apate tafsiri. Ndo maana yake muraqibul ghayati wal amakani asharifati almuraqibul hasana, kwamba anapoota mtu ndoto iliyokuwa nzuri asifanye haraka kutaka kujua uzuri wa lile jambo, lakini aangalie na lile baya aliloliota, je, lina maana gani? Murakibul hasana limefikia katika namna gani? Ina maana akaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile ndoto maono yake. Wallahu ta'ala khalaqa kulla autadil ardi hina adrabaita fiha kalalamati walmuluki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka katika dunia kila kitu, ameweka wazi kabisa, ameweka wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu katika dunia, na anapokuletea maono basi maono yale yanakuwa yana maana maalum, maono yale yanakuwa yana vitu maalum, sawa, yana mambo kwamba lazima uyaangalie katika hali ya maisha. Qalilmi li'annahu yamsakuna malan tamassaka alayhi rabaina, kwa sababu mtu anaweza akaota ndoto lakini ndoto ile yamsaka alayhi rabaiha, Kwamba akasababisha kwamba madhara ambayo ameyapata katika maisha yake kupitia ndoto ile. Kwa mfano akasema shekhe, ndoto za aina gani tunakwenda kuzitaja. Asuquti ala man fawqa alayhi ratibi suquti a'mali alghaytani wannakhli washajara yadullu ala mafadha'atin ardhi. Anaweza muotaji huyu akaota miti mirefu, akaota misitu mirefu, akaota mitende mirefu, akaota eneo la misitu, lakini misitu ile ni ya kutisha kabisa, yani imekaa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Wa mufadhaatin yadullu alayhi, lakini yeye yupo pale katika ile misitu, na kusudia ameota misitu mirefu, ameota kama amepotea fulani hivi. Unaweza kuota kama umepotea, ameota amepotea, amekwenda maeneo yale, anaona misitu mirefu, hajui njia ya kutokea, hajui njia ameingilia wapi, na haoni mtu wa kumpa msaada. Akasema shekhe, suqutu anhu, hii ndoto kwamba yuko peke yake, amekuwa suqut, amekuwa peke yake katika sehemu ile. Fi ta'wili alayhi, basi ajue katika taawili, katika maana yake hii, maana ya ndoto hii, min al-ahwali ar-ra'i min ahamman alayhi yaqadati al-aduwa, basi ajue kwa hali kama hii ya ndoto kama hii ya kiza cha miti mirefu, sawa, mitende mirefu, miti amekuta sehemu kama amepotea, basi dallat alayhi al-adawa, ina maana kuna uadui ambao unakuja katika maisha yake, lakini uadui ule unaweza kutokana na watu ambao watu wabaya au wale watu wachawi, watu wa usiku. Na hii ndoto hii hakuna ambaye hajaota na hakuna ambaye haoti. Mtu tukilala tu usiku, baadhi ya watu wanaota wako msituni au wanaota wamepotea, wako katika majabali na majangwa ya aina mbalimbali, hawajui wapi wanatoka, wapi wanaingia, nani wa kuwasaidia waweze kurudi katika nyumba zao. Mtu ameota kabisa amepotea msituni. Kiswahili cha kawaida kwamba kupotea msituni. Kwa hiyo akasema hii ni moja katika ndoto ambayo mbaya kabisa ambayo mwanadamu anapoiota ajue kuna uadui na kuna hasadi na kuna fitna za aina mbalimbali. Lakini vile vile fa in shaqa ma fiha min almutallaba wal a'wali au litaghabiri hadhihi alamakani hakadha mufadhaatin, na mara nyingi wale waotaji wa ndoto mbaya, hakadha mufadhaatin, hata kulala kwao kunakuwa ni shida, kwa sababu anasema shekhe, wal ahwali asala alayhi rai, kuna vitu vinawajia, lakini vile vitu vinavyowajia vinawajia katika sio sura ya kawaida, yani vinawajia usingizini, lakini sio vitu vya kawaida. Kwa mfano, unaweza usingizini ukamwona nyoka mkubwa labda anakuvamia, unaweza kumuona ng'ombe anakuvamia, unaweza kumuona labda chui anakula, unaweza kumuona mtu anakupiga, unaweza kuona labda mtu anaruka na wewe. Akasema hizi zote ni ahwali mukhafadhatin, ni ndoto ambazo zinampa fadhaa huyu muotaji. Kwa hiyo wayukhafu alaihi, na anaziogopa, ana hofu, na hata kulala kwake inakuwa ni shida, kwa sababu anakuwa na hofu. Wayuqaddimu wa yuakhara fi farainin, na ndio maana mara nyingi anakuwa anachelewa hata kulala, na akilala akishindukana usingizini kwa zile ndoto mbaya, basi anachelewa hata kulala tena, kwa sababu anakuwa anaota, anakuwa fadhaa kubwa. Wa firashihi lahu mudarra'atin iyahu, na kitanda chake kinakuwa ni kama moto uliomwagwa. Yani kuna watu usiku wakilala, subhanallah, hawana ndoto njema. Vitanda vyao ni kama makaburi, vitanda vyao ni kama vita, vitanda vyao ni kama kupata maono mabaya kabisa katika maisha yao. Akasema shekhe, wa mudammat ilahu, na wanadumu katika hali hiyo. Hii amesema kwamba kudumu katika hali ya ndoto, kwamba kuna watu leo duniani katika maeneo mbalimbali au katika sehemu mbalimbali wanaota ndoto mbaya, lakini mudammat alaihi, wanadumu nazo, hawatafuti ufasiri wa kielimu. Manake haya ni mambo ya kielimu, sio shekhe yoyote tu kwamba anaweza kutafsiri ndoto, sio shekhe yoyote tu kwamba anaweza kukuingia wewe akakwambia haya mambo yanakwenda kielimu. Lazima awe ana elimu ya ndoto, na lakini ajue ahwala nasi, hali za watu, na ajue kwamba mtu huyu ameota muda huu, ameota kadhaa, ameota hivi, na maana yake ni fulani. Akasema mimman istadalla alayhi wa madamat ilayhi, ndoto usidumishe, usifanye ikae sana, usimtafsiri. Na ndio maana Nabii Yusufu alayhi salatu wasalam ni bingwa katika masala ya ndoto, na Mwenyezi Mungu alimpa hali hiyo. Lakini alipoota tu ndoto yake alikwenda kumwambia baba yake, kwa sababu alijua baba yake ni mtume. Akamwelezea baada ya kuona uchamungu wa baba yake, akamwambia nimeota nyota 12 na mwezi na nisujudia. Lakini hapo hapo Nabii Yaqub akampa fasiri hapo hapo.
Kadhalika rabbaka yuallimuka min ta'wili alahadithi. Mwenyezi Mungu atakufundisha wewe mambo mengi, atakufundisha, utakuwa unatafsiri ndoto, utakuwa una mambo, ina maana na hata ulamau ambaye anajua elimu za ndoto, ukimwambia umeota kadhaa, hapo hapo hachukui muda, atakwambia ndoto hiyo maana yake ni fulani. Kwa hiyo hapa anasema Sheikh kwamba madamata alayhi, usidumishe, yani ndoto yako hii mbaya iwe mbaya iwe njema, isikae katika mtihani kwamba umekaa nayo katika nafsi, kwa sababu itakuletea madhara ya aina mbalimbali. Walitaabiru ilaiha, lazima utafute ufasiri wake. Wa fil manami, lakini katika ndoto vile vile, ndoto mbaya vile vile ambayo mtu anaweza kuota, ala kadari fi ta'wili yastaddal alayhi tafarraqa. Hii ni ndoto ambayo mtu anaweza kuona tafarraqa alayhi wa amiratan wa ala qadari dalilati ila aqadha alayhi, kwamba amefarikiana na ndugu na jamaa zake. Nikisema kufarikiana ndugu na jamaa zake ni ndoto ya mauti, yani mtu anaweza kuota usiku amelala, lakini amefariki na akaona anazikwa, na wanaomzika ni wale watu ambao wa karibu na watu wa mbali, kwa maana wale ahwal, watu wa nyumbani, lakini wanaona wanamzika, wanamkafini, wanamfanyia kila kitu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye yupo ndani ya usingizi, lakini anaota amefariki, anaota amekufa kabisa. Subhanallah. Fil manami kadarta alayhi almaut, katika usingizi wake yamemkuta mauti. Famadha la stadalla alayhi, kitu gani kinamfanya aweze kujua, au tafsiri yake ni nini kwamba wewe umeota umekufa, tafsiri yako ni nini kabisa? Biimsakanati bishai'in alladhi kana alayhi wa quwwati wa dha'afi wa idrabaha. Subhanallah, anasema shekhe, yale ni mazingira ambayo idrabaha, ulipigwa vita. Wa idrabaha, yani mtu kuota umekufa ni mazingira ya kupigwa vita katika maisha. Wa idrabu al-adhri ni kupigwa vita, ndio maana ikaandikwa idrab ni kupigwa vita. Fima aqadha alayhi min suquti min janabi, kwa yale ambayo Mungu aliyekupa. Au hajarun, yupo katika mawe. Mtu anaota usingizini yupo katika mawe, mawe yale kama majabali majabali hivi ya pwani pwani, majabali yale yamekuwa makubwa na yeye yupo katika majabali yale. Au ramlun, au ameota amefungwa. Kuna mtu anaota amefungwa katika miti, umefungwa katika miti, mfano arramitu ramli, umefungwa katika miti na baada ya kufungwa katika miti kuna watu wanataka wakuadhibu. Au ardhun au bihar, au mtu kuota yupo katika ardhi ya bahari. Nikisema ardhi ya bahari kwamba yuko baharini, alafu baharini pale amezama, au chombo kimezama, au anakoga baharini, au ardhi, au yupo ufukweni mwa bahari lakini yuko peke yake. Kuota upo baharini, unazama kwenye bahari, chombo kinazama, wewe unazama, au baharini kuna wadudu unawaona wa aina mbalimbali, au ardhi, au pembezoni mwa bahari, lakini na wewe upo lakini hakuna watu. Basi ajue, anasema shekhe, dalili yake maana yake ni nini mtu huyu? Rubbama alayhi min jismatun hina suquti wa yadullu ala sukuti fil maasi. Anayeona yuko baharini anakoga, anayeona usiku yuko baharini anatembea baharini na majini labda, au fukweni mwa bahari, tukatu alayhi almaasiya, mtu huyu kuna maasi ambayo ameyafanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anahitaji afanye toba haraka. Kuna maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya, anahitaji mtu huyu afanye toba. Wal fitnatu raddi idha kana sukuti fiha yadullu alaiha, na kuna fitna nyingine mbali ya maasi, na kuna fitna nyingine hii inatokana na watu wabaya, kwa mfano mashetani vile vile wanakuwa wanamchukua katika zile falme za rumitu fil bihari, falme zile za baharini. Na hii mara nyingi sana unaota wale wanawake ambao wanapata majini mahaba au wanaume ambao wanasulumbiwa na jini mahaba. Mtu anaota sana yuko baharini, anaota sana nakoga, anaota sana na kwenda baharini kule kuna falme za kibahari, falme za kishetani, falme za aina mbalimbali. Na hili tunalizungumza kwa sababu tunahitaji wewe katika maisha yako katika hizi siku 10, wallahi alazim, tukufanyie dua maalum kwa uwezo wa Allah. Haya unayoyaota ni mambo ambayo yanahitaji mafatihul faraji, yanahitaji funguo za kufungua hizi ndoto, ili mradi usiote ndoto hizi, upate ndoto zilizokuwa bora.
Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah ndani ya siku 10 hizi, basi lazima ututafute kwa WhatsApp, utuambie shekhe, utaratibu wa dua hiyo vipi, naweza kuingia vipi katika dua hiyo. Kwa hiyo walbihar, katika bahari anaweza kuona katika njia mbalimbali. Basi fil maasi wal fitna, kuna makosa ambayo amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili halina shaka kwamba Mwenyezi Mungu unapomuudhi, unapomfanyia maasi, anaweza kukuletea ndoto, ili mradi ndoto ile ikakujulisha kwamba wewe umemkera Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unatakiwa ujiangalie wapi ulipomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfir dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi yote, hata madhambi ambayo yale umemkosea sana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amewakubali waja wake, anawasamehe. Kwa hiyo lazima hili ufanye toba. Ukiona unaota baharini sana, unahangaika kwenye bahari, mara bahari imezama na wewe upo, mara unazamishwa baharini, unatolewa, basi dallat alayhi almaasi, wewe ni mtu ambaye umemkera Mwenyezi Mungu katika maasi. Fanya toba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunani. Lakini wal fitna, na kuna fitna vile vile ya kishetani ambayo inaingia hapo katika aina mbalimbali. Wal wa suquti fi dallati alayhi yasqutu ila alwahsh, na kuna mtu alwahsh, inna alqubur darul wahsha, kama wanavyosema wanachuoni, kaburi ni nyumba ya kiza. Lakini mtu anaota darul wahsh, anaota mtu yupo sehemu ya kiza. Unajua kiza? Unaota wewe leo umelala usingizini, upo sehemu kiza kitupu na hakuna nyumba, ni kiza, mji kiza kiza, darul wahshu, yani ni kiza cha aina mbalimbali. Maana yake nini? Anasema Sheikh, darul wahshu, unaota kiza cha aina hiyo. Ukiota kiza maana yake nini? Walirbani walhayati wa ajnati alfaida ila alqudrati walhammati waqad dallat alayhi fi tarqi dhunub. Kile kiza ambacho umekiota sio kiza kitupu, hakuna watu eneo lile, uko peke yako, sawa eh? Kuna miti, kuna maeneo maalum, uko peke yako. Walbad'i idha qirariki mithla au kana suquti masaidun warawdatan ila bani aladhafa jamaatin wa dharaatin wa fil hawli ala ru'us alkhalqi. Subhanallah, anasema mara nyingi mtu ambaye anaota kiza, basi ru'usi alkhalqi, katika maisha yake kuna viumbe ru'usi alkhalqi, kuna viumbe wanamgeuka, anacheka nao, anazungumza nao, lakini wanamgeuka katika maisha yake, wanamtia kiza, al-aswadin, wanamtia kiza. Kwa hiyo mtu anayeota kiza sana, alkhalqi yarmunahum, viumbe ambao anacheka nao, anaona yeye ni wazuri, lakini baadhi yao wanamzunguka katika kumletea, kumfunga na kumletea misumari ya kiza katika maisha yake. Na mara nyingi sana mtu ambaye anaota kiza ndani ya usingizi, hebu wewe muangalie tu katika uhalisia wa maisha, atakuwa na maisha duni, atakuwa na mitihani katika utafutaji wake wa riski, atakuwa yeye anachokipata hajui anakitumia vipi, atakuwa ni mtu wa kulalalala ovu, yani yeye ni mtu wa kuchoka mwili, kwa sababu kile kiza ambacho anachokutana nacho katika usingizi kinamtisha, anatishika. Akiona usingizini, je, kafumba macho tu, basi yupo sehemu ya kiza kiza, alwahshu, katika maeneo mbalimbali. Basi huyu ni watu binadamu ambao wanataka wamnyamazishe katika maisha na wamfanyie vitu vibaya, na ndio maana walamletea kiza. Kiza maana yake ni kama vile aswad sihariya, ni kama uchawi mweusi wanamletea katika maisha, na ndio maana hafanikiwi. Mara anataka jambo hili lakini haliwi, mara jambo hili lakini haliwi, katika mambo mbalimbali. Wa hunaka, lakini ndoto nyingine vile vile, ndoto mbaya tu hizi tunazitaja. Wa hunaka, ndoto nyingine, walhilaku min dalil jabal, mtu anaweza akaona usiku ameangamia, yani usiku kwenye majabali, yupo kwenye majabali makubwa, hakuna mtu, anadondoka kwenye majabali, hilakul jabal, anadondoka katika majabali, halafu akisha kudondoka chini anapanda tena juu, anadondoka, yani anahangaika kwenye majabali. Mfano kama kule Arabuni, labda unaweza kuota wewe upo katika majabali, hakuna watu, unazunguka peke yako kwenye majabali, unadondoka kwenye majabali. Watu ambao wanaishi katika United Arabic Emirati au Omani au Qatari au Dubai au Kuwaiti, sawa, unaota upo katika majabali. Lakini wale watu wengine hata nchi zao hazina majabali, kwa mfano labda Marekani, Holland, Norway, Spain, Qatari, katika nchi mbalimbali mtu anaona majabali hayapo, lakini anaota yupo kwenye majabali. Subhanallah, hilaku fil jabal, anaangamia katika majabali. Subhanallah, basi maana yake nini? Kuota unaangamia katika majabali. Wadamarata wa qatalahu, Subhanallah. Na sio majabali peke yake kwamba unaona damara wa katlahu, yani unaota unaanguka kwenye majabali alafu unakufa au unaoza au unaumwa katika ule usingizi wako. Ya rafi'u fil hawai ala ruusi, lakini unaruka juu katika lile jabali. Rawasidi fil hawai, yani jabali kubwa, lakini na wewe uko juu ya jabali halafu unadondoka kutoka juu mpaka chini. Au upo katika maskai, ndugu zetu ambao wako Marekani wanaota mtu yupo katika jumba kubwa la ghorofa halafu anadondoka chini, lakini akifika chini anakuwa mzima na anapiga kelele katika anadondoka, lakini kwa usingizini, maana anazinduka na usingizi, unaambia wewe vipi? Ah, shehe, nimeota naanguka kwenye ghorofa. Na wakati mwingine kile kitanda alicholala anaweza akawa anaota anaanguka mpaka akajivuta wewe mpaka akadondoka chini ya kitanda. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni moja katika dalili hiyo. Akasema i'taraka alayhi, huyu ni mtu anatakiwa kuangamizwa. Yani ukiota wewe unadondoka katika majabali, unadondoka katika majumba, wewe unatakiwa kuangamizwa. Sio kuangamizwa tu, unatakiwa kupotezwa katika maisha. Ina maana kuna watu anaweza kuwa jini wa kichawi au mtu anataka akupoteze katika maisha. Waqat yarfa'a alhawai, na ndio maana unaota vile vituko, fa innahu khawfun shadidi, kwa hiyo utakuwa una hofu kubwa, yani kudondoka ni hofu kubwa. Yadullu ala nasi min nakhiyati almulqi, kwa sababu watu washakuona wewe nakhiyat almulqi, unaweza kupata ufalme au unaweza kupata cheo au unaweza kupata maisha mazuri. Kwa hiyo wanakuotesha vile kukuangusha, lile ni anguko, na kama unavyoanguka katika maorofa ni anguko la maisha. Darata alayhi almulki, washakuona wewe ni msomi mzuri, washakuona wewe una maisha mazuri, washakuona wewe umepata kazi, washakuona wewe umesafiri, washakuona wewe hawakutaka ufanikiwe. Kwa hiyo walichoamua ni kwenda kwa waganga kutafuta majini na uadui. Kwa hiyo sasa hivi unaletewa, unaota sasa yule jini anakuotesha yale mambo, kwa hiyo unaota unadondoka katika magorofa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo huu ni moja katika uadui. Sawa, lianna bani Israil, kwa sababu bani Israil rafaa aljabali fawqahum qad dhillat ta'wira, Mwenyezi Mungu alinyanyua lile warafaa fawqakum tura. Bani Israili hawa walipomuasi Mwenyezi Mungu, basi walinyanyuliwa jiwe la juu katika vichwa vyao, Mungu akataka damirahum, kuwaangamiza. Kwa hiyo na wewe yule adui yako ananyanyua mlima, ananyanyua sawa skyscraper ile, anakuweka juu ya mlima, halafu anakutupa ndani ya usingizi, unaona unadondoka katika mlima mbalimbali. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na hili. Kwa hiyo ni moja katika adhrabat, ni vipigo ambavyo katika maisha tajli alayhi al-ardhi, vinakufata katika dunia. Wa fitnatun, na kuna watu watakutilia fitna, yani mtu anaota ndani ya usingizini fitna, lakini akiamka asubuhi anakwenda kazini anazikuta fitna. Wa shiddati yughliku fiha al-ghamma, na matatizo ambayo anayopatana nayo yughliku fiha al-amma, yatakwenda katika kadri ya siku ya siku. Kwa mfano katika hali ya kawaida tu mtu kama huyu ambaye anaota ndoto hizi mbaya, hata katika mambo ya biashara anakuwa ana mitihani, hata katika mambo ya ndoa hakuna ndoa inayofanikiwa, katika mambo ya utafutaji wa riski hakuna riski inayofanikiwa, katika utafutaji wake wa mitihani mbalimbali. Wa hadhihi alamati al-yaqadha, na hizi ni alama ambazo anazozipata wazi kabisa katika maisha yake. Fa innahu alhadara, haya yanahudhuria ala sahibi, kwa mtu huyu, yakun fihi nabatin wala ma'in wala sharabin wala qadi'in, anakuwa katika maisha hana chakula, hana maji, hana chochote. Na wallahi alazim, unapopata ushauri wa tiba kama hizi na ndoto kama hizi, wallahi alazim, haya yote yanaweza kuondokana na ndoto ikaondoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tukasema tutafute katika siku kumi hizi za Dhulhijja, katika dua tunayofanya kubwa kabisa, njoo WhatsApp niambie shekhe, mimi naota ndoto zote hizo na nina mitihani yote hiyo, naomba na mimi munipe utaratibu. Tukasema sadaka yake ni shilingi 1000. Inshallah haya mambo ni mengi, kuna tajiran nafaa amru, kuna mambo mengi ambayo yatampata mtu huyu. Kwa mfano biashara itakuwa haiendi na mambo mengine, lakini sitakuwa na muda kuelezea. Cha msingi tu wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, Kama una jambo lako la ndoto, basi tafuta mtu ambaye anajua elimu hizi, na kama unaota mambo haya, unaota mitihani kama hii, basi wewe ni mughlikun, ni mtu uliyefungwa katika mitihani mbalimbali. Nitafute na ingia katika dua hii tukufungue kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua itafanyika, inaendelea kufanyika, na tumemaliza siku kadhaa tu, kama siku mbili tatu kumalizia dua yetu. Unaweza kuwahi na kuingia, lakini vile vile una mitihani kama hii, qadhi alqalbi, ufungue moyo wako. Anasema Sheikh, wa fuadika dhallatil makan, na moyo wako upeleke sehemu inayohusika, au ndoto zako zipeleke sehemu inayohusika, upate uabiri mkubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanalu rushdi, utapata utatuzi wa lile ambalo unaloliota. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu Magogo Matatu. Insha Allah tutafutane kwa namba yangu ya simu 0714 65 71 73, lakini inapita hiyo namba kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kutuma ndoto yako ukapewa taratibu za kutafsiri ndoto kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.